Tunatakiwa wakati wote tuisome. Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik. Hii dua alikuwa akisoma sana Mtume, na ni sunna kwako wewe pia Muislamu. Muombe Mwenyezi Mungu hili: ewe Mungu wangu, hakika mimi naomba unilinde, unihifadhi min zawali ni'matik, kuondokewa na neema ulizonipa. Allah amekupa neema nyingi sana, nyingi. Mwenyezi Mungu amekupa neema ya macho, jicho linaona. Basi muombe Mwenyezi Mungu asikuondoshee neema hiyo. Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik. Allah amekupa neema ya ulimi unaoweza kuzungumza, amekupa neema ya masikio yanayosikia, amekupa neema ya mkono unaokunja na kushika na kuachia, amekupa neema ya miguu inayotembea. Muombe Mwenyezi Mungu, ya Rab, inni a'udhu bika min zawali ni'matik, na kuomba unihifadhi neema hizi nilizonazo zisiniondoke. Neema ya akili, naweza ukawa umeamka na akili timamu, jioni umelala ukiwa hauna akili yako. Kwa hiyo muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha katika Qur'an, wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas, kwamba mfumo wa ulimwengu ni mfumo wa mabadilishano wa matukio. Tilka al-ayyam wa tilka ahdathul ayyam, kwamba huo ni mfumo au mwenendo wa mabadiliko ya matukio. Nudawiluha baina nnas, ambao tunauzungusha kwa watu. Ad-dunya dawara, dunia ni yenye kuzunguka na kubadilishana matukio. Umeamka wewe asubuhi ukiwa na afya nzuri, lakini kuna mwenzako yuko Muhimbili ni mgonjwa. Inawezekana mgonjwa wa Muhimbili akapata ruhusa jioni na nafuu ya kuruhusiwa, kisha wewe ukaja ukapigwa na ugonjwa ukaenda wewe kwenye kitanda kile cha Muhimbili. Inawezekana leo una nafuu ya kipato, Allah amekukujulia katika riziki, lakini kuna mwenzio kule ni fakiri, hajui hata